Karibu sana mtazamaji kwa siku ya leo, natumai mahali uko mzima, mwenye afya, na kama labda hujihisi vyema, naomba Mungu akujalie, maana Mungu ndiyo mponyaji, jalie neema ili wote tuwe salama. Mimi nashukuru niko mzima. Karibu sana kwa mada leo, nataka tujue jinsi gani vijana naweza safisha njia yetu na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Jinsi gani kijana naweza isafisha njia yetu. In short, vijana kama sisi. Mimi ni kijana mwenzako kama labda wewe, lakini mimi ni kijana na hii message imekuja kwa vijana. Naomba mahali tuko, kabla ya jambo hilo tuanze na Timotheo wa kwanza 2:1 ambayo inatuambia Timotheo wa kwanza 2:1 ambayo inatuambia basi kabla ya mambo yote taka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mtazamaji, kabla mahali huko, naomba tuamini na tuombe na tuanze mada yetu.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako wakati huu tunaenda kupitia, tusaidie tujue ukweli, tuonekanie hadi mwisho, na tusaidie tunene yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Mtazamaji, naomba mahali ulipo, kama una bairo na karatasi unaweza nakili ili wakati wako unaweza jisomea zaidi ama ukafunza hata mwenzako. Tutaanza na kitabu cha Zaburi ambayo ni Psalms in English. Psalms 119 verse 9. Leo, mada ya leo tunaangalia gani? Jinsi gani kijana aweze kuisafisha njia yake. Kama sisi vijana, ukitaka kukaa maisha vizuri hapa na kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, utafanya nini? Neno la Mungu litatuambia ukweli. Tuanza na Psalms 119 verse 9 ama Zaburi 119 mstari wa 9. Inatuambia jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Hiyo ni swali. Kwa kutii. Hiyo ni one point umepata. Kama vijana, naomba tutii. Tutii wadogo wetu na wakubwa wetu. Awe ni mzazi wako, si mzazi wako, tuwe watu wa kutii. Hata neno la Mungu tuwe na tii. Hata sauti ya Mungu tunatii. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ambaye ametuambia akilifuata neno lako. Kama kijana nafaa tuwe tunafuata neno la Mungu. Hii ni jinsi kama unataka kusafisha njia zako. Cha kwanza nimesema kutii na kufuata neno la Mungu. Hiyo ni points mbili tumepata. Tukisoma ukienda mstari wa 12 inatuambia, E Bwana uhimidiwe, unifundishe amri zako. Kama kijana tukisoma neno la Mungu pia tuzingatie pia amri za Mungu ambaye ametuelezea. Haya, hiyo ni 119 verse 9 Psalms ambayo tumesoma. Tutasoma Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12, naye inatuambiaje? Inatuambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mienendo na katika upendo na imani na usafi. Mtazamaji, nimesoma Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. Tunaangalia jinsi gani kijana anaweza safisha njia yake. Tumeangalia hapa kwa Psalms 119 verse 9 imetuambia cha kwanza na kutii na kufuata neno la Mungu. Sheria za Mungu pia zilikuwa neno la Mungu tuzingatie. Hapa imetuambia mtu asiudharau ujana wako. Kama kuna wazee ama nani ambao wananitazama, vijana pia. Ujana wetu. Vijana wasidharauliwe ama kuambia hivi na hivi. Lakini kama kijana tumeambiwa nini? Ukisoma hiyo imetuambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Uwe example. Kama kijana faa tuwe example. Kwa nini? Example kwa waaminio. Kitu cha kwanza. Katika usemi, maneno ambayo tunazungumza, either kwa mahali tunakaa, mahali tunafanya kazi, kanisani ama mahali popote, tuwe kielelezo as an example. Hii ni jinsi kumbuka hata Daudi alikuwa kijana akiitwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Daudi akinena mambo, ni mambo ambayo amepitia experience. Kwa hivyo tukifuata Daudi pia maana ukitaka kujua.
kitu fulani, lazima uangalie yule ambaye ameshafanya na akamaliza, yeye ndiye atakuelezea zaidi. Kwa hivyo Daudi ni one of the a youth ambaye aliitwa akiwa kijana, ambaye aliyapitia akajua siri ambayo ametuibia hapa hivi. Alafu imetuambia kitu cha kwanza uwe kielelezo, example, kwa kufanya mema, si mabaya. Alafu imetuambia katika usemi, maana ambayo tunazungumza yao ya kujenga, si ya kuvunja moyo, either kwa vijana wenzetu ama kwa wale ambao wanatuzidi umri ama wako chini yetu, tuwe example. Maana vijana pia tunaangalia na wale wadogo kutoka chini. Alafu pia imetuambia katika upendo, kama vijana lazima tuonyeshe upendo kwa wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanataka msaada wetu, tuwe na upendo ambao ni ule wa Mungu. Na imani, vijana lazima tuwe na imani katika neno la Mungu. Alafu na usafi. Usafi iko mara mbili, kuna ile usafi ya kiroho na ule usafi ambayo pia vijana experience kinje, lazima pia tuwe wasafi. Biblia ikiongelea usafi, hii hapa usafi imemaanisha everywhere, tuwe wasafi kwa matendo yetu na pia vile tunavaa na yale ambayo tunanena, tuwe wasafi. Mtazamaji, natumai kufika hapo umenipata. Tumesoma vitabu viwili, yapo maandiko mengi. Kama kuna ile ambayo labda umeipata sijaifahamu, feel free comment pale chini ili tuelimishane zaidi. Mungu akubariki mahali ulipo na tusaidie tuendelee kujulishana zaidi. Kama una swali, comment mahali hapa tuendelee. Ya YouTube channel yangu inaitwa Ambia Goodluck. Tuamini na tuombe, tumalizie hapo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako umetuongoza, tuinue hadi mwisho upate kuwa nasi, maana tumekosea upate kutusamehe. Neno yaliyo mpenzi yako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Wakati mwema mtazamaji. Mungu akulinde, akuhifadhi. Tuonane the next video. Majaliwa.